Katika utekelezaji wa majukumu yetu, kuna siku tunatoka nje kwenda kueleza jamii yale tunayofanya, lakini vile vile kupewa instruction, kupewa maelekezo na viongozi wetu kujua nchi inakwenda wapi na tutashiriki vipi katika ujenzi wa taifa. Kwa hiyo tunauwasha moto Septemba, wiki ya kwanza ya Septemba. Jumuiya ya wahandisi watakuwa Dar es Salaam, wahandisi kutoka kona zote za Tanzania. Tutakuwa na shughuli kubwa tatu. Shughuli ya kwanza itafunguliwa tarehe 3 Septemba. Ukumbi huu tunaozungumza hapa, PSSSF Commercial Complex, ni shughuli ya vijana, ni kongamano la vijana, litafanyika kwa siku mbili, tarehe 3 na 4. Tarehe 3 ni siku ya Jumanne, tarehe 4 siku ya Jumatano. Lakini pataanza kufukuta tarehe 2, watakuwa vijana hapa wakizoea uwanja, wakipewa makabrasha yao kwa ajili ya mkutano. Baadaye nitaeleza jambo la vijana limekaaje. Tarehe 5 na 6 ni siku yetu kubwa ambayo inafanyika Mlimani City. Ni wahandisi karibu takriban 4,000 pamoja na watu wengine kama 2,000. Tutakusanyika pale, ndio siku yetu kubwa. Tungekuwa sisi ni Baniani, ile ni Diwali, ni Maulidi, ile ni Christmas ya wahandisi. Na pale yatakuwepo mambo mengi, kutakuwa na viapo, kutakuwa na kupeana elimu, kutakuwa na maonesho, shughuli zitakuwa kem kem. Tarehe 7 ni siku ya Jumamosi, tutafanya marathon. Tunaita Rabi Marathon for STEM. Hii nitaieleza kidogo. Itafanyika pale Udasa Club, University of Dar es Salaam. Itafunguliwa na kufungwa na Mheshimiwa Adolf Mkenda, waziri mwenye elimu yake, waziri wa elimu, profesa, atafungua. Sasa tueleze kidogo swala la vijana na swala la marathon. Swala la vijana, katika daftari letu la wahandisi tuna jumla ya wahandisi waliosajiliwa 40,000. Asilimia 70 kama 30,000 hivi ni vijana. Ni wengi, ndio watu walio wengi katika jumuiya yetu. Wingi huo unatokana na kwamba sasa nchi inajengwa, watu wameelimika, vyuo viko vingi vinatoa wahandisi, kuna vyuo 11 katika nchi hii, lakini bado wazazi wana mwamko, wanapeleka vijana kusoma nchi za nje, sana sana wanakwenda China, wanakwenda India, wanakwenda Malaysia, wanakwenda Uganda, wanakwenda Algeria na nchi zingine. Kwa hiyo kwa mwaka tunapokea vijana 4,000. Ni maendeleo makubwa ambayo yanaendana pia na uchangamfu wa uchumi. Uchumi wetu unajengwa, nchi nzima hii ni site. Huwezi kutembea kilomita 1 hujaona majenzi. Kwa hiyo tunapokea vijana wengi na wamekuwa wengi. Na ni vyema sasa tukatoa kipaumbele kwa vijana. Tuwapitishe katika njia isiyokuwa na mbigiri. Tuwapitishe katika njia isiyokuwa na vikwazo. Kwa sababu sisi tushafika mbele, tunajua wapi pana kikwazo. Kwa hiyo siku zile mbili tutawatia moyo, tutawapa ramani ya vita. Tutawaambia ukitaka kuwa mjasiriamali, hii elimu yako hii ni mali, hii elimu yako hii ni biashara. Ukitaka kuwa contractor unakuwaje? Ukitaka kuwa consultant unakuwaje? Kwa hiyo tutaita hizi mamlaka ambazo zinasaidia mambo ya biashara, ziwafunze, ziwarahisishie njia yao. Baadaye tutafanya mafunzo kwa vijana ambao tayari tumeshawa identify kuwapika. Tuna program atamizi tunaita Youth in Engineering Acceleration Program, ambapo watapata mafunzo, wataweka mawazo yao na ndoto zao katika maandiko, watasaidiwa kuunda makampuni, lakini baadaye tutawapea na makampuni makubwa. Lakini pia nitoe wito kwa vijana kujitokeza kwenye Youth Expo hiyo tarehe 2, tarehe 3 na 4. Tunatarajia vijana 500, kuna ukumbi huko juu hapo. Nitoe wito kwa Uhandisi tunatarajia 4,000, na nitoe wito kwa jamii yote kushiriki pia. Lakini pia tutoe wito kwa watu, kwa waajiri kufadhili vijana kuja kufadhili haya makongamano. Vijana wengine wengi wanapenda labda washiriki lakini hawajiwezi. Kuna baadhi wameshaanza kulipia baadhi ya vijana. Kwa hiyo ni jambo letu sote.
Habari, kwa majina naitwa Engineer Esther Christopher, ni makamu mwenyekiti wa Taasisi ya Wahandisi Tanzania kitengo cha wanawake. Na kwa kifupi tumekuwa tukishirikiana na Bodi ya Usajili wa Wahandisi Tanzania kuhamasisha watoto wa kike kupenda masomo ya sayansi kama alivyosema. Gepu ni kubwa kati ya wanawake na wanaume ambao wako kwenye taasisi hii ya uhandisi. Kwa hiyo lengo letu ilikuwa ni kwenda kuambia, baada ya kugundua kwamba kinachokosekana ni kwamba wanakosa mwongozo, kwamba wanakosa ile picha ya kusema kwamba kuna wahandisi pia wanawake, na kwa sababu mtumiaji wa mwisho wa solution nyingi ni mwanamke, lakini lazima awe sehemu ya utatuzi wa hayo matatizo, na tunasema asilimia kubwa ya matatizo yanahitaji wahandisi. Kwa hiyo tukasema tuwafuate hawa mabinti, tuwaambie kwamba ili kuwa sehemu ya suluhisho wapende masomo ya sayansi, waje kwa wingi kwenye taasisi ya uhandisi, tasnia ya uhandisi, ili tupate suluhisho ambazo zinamgusa mwanamke moja kwa moja. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, kwa mfano tulivyoenda kutembelea kwenye hizi shule za Kagera kama msajili alivyosema, tukaona kwamba gepu lililopo ni kwamba hawana taarifa. Kwa nini wawe wahandisi na watapata nini wakiwa wahandisi, na je, uhandisi kwa wanawake unawezekana? Kwa hiyo ni kwa ufupi kwamba walifurahi kujua, na wengi tukakuta wengine wako kidato cha tatu, lakini wanasema wakaona kama wamechelewa kupata taarifa ya kwamba kwa nini wasingepata hiyo taarifa kwamba wafanye maamuzi sahihi ya kuwa wahandisi. Kwa hiyo tunaomba hili swala zima kuwa la kitaifa. Tumeona mabinti wanaohitaji wa kupata taarifa sahihi juu ya uhandisi, na ili kuwa sehemu ya suluhisho ya matatizo ambayo yanafesi jamii kwa ujumla na tasnia nzima ya uhandisi. Kwa hiyo hili jambo tunatamani liwe la kitaifa, tupate wawakilishi wengi watakaoungana pamoja na wahandisi wanawake ili kuwafikia mabinti wengi, kuambia umuhimu wa kuwa wahandisi na kuwa sehemu ya suluhisho ya matatizo Tanzania kwa ujumla. Asanteni.
Ingia kwenye chungu wanashiriki kupika, wameomba kuungwa mkono kupitia mbio za marathon, wameomba kuungwa mkono kupitia mikakati mbalimbali. Na mimi natoa wito kwa Watanzania wote kushiriki kuwaunga mkono hao ERB, lakini vile vile kukaribisha wahisani wengine, mabenki, makampuni waweze nao kuingia kwenye hizi mbio za kutengeneza Watanzania. Hatujachelewa, hili linawezekana. Kwa ufupi niseme tu hayo kwamba STEM ni moto kweli kweli, na STEM ndani ya muda mfupi itaonyesha matunda ya ajabu mazuri sana. Asanteni kwa kunisikiliza.